Huku wametuletea korona ambayo ni ajabu ajabu. Simameni imara, chanjo hazifai. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo bila yenyewe kujiridhisha. Ipo nchi fulani walichanjwa watoto wake wa kike wenye umri wa miaka 14, wanaambiwa ni kwa ajili ya kuzuia kansa ya kizazi. Imekuja kugundulika ile chanjo ilikuwa ni ya kuwazuia wasizae.
Kauli hiyo ya Rais Magufuli.
Sasa kama na leo hamjasikia Mheshimiwa Magufuli aliposema Wizara ya Afya msiwe mnakimbilia kimbilia machanjo bila yenyewe kujiridhisha. Kama na leo vyombo vyote hivi havitapeleka huo ujumbe, basi kuna kundi tu la watu lina ajenda yao tu, kwa sababu baada ya hotuba ile Wizara ya Afya ilianza taratibu za kujiridhisha, na taratibu hizo zilikuja kusimikwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, akiiendeleza kazi ambayo alishaisema Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli kwamba msiwe mnakimbilia bila kujiridhisha. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa afanye nini? Si ilibidi ajiridhishe. Mambo ya kujiridhisha tumeyasema alivyounda kamati yake. Tumejiridhisha. Chanjo zimekuja. Watu wanasema MAGUFULI alisema zisije. Waongo. Taarifa niyo hapo na kwenye YouTube ipo. Lakini lingine katika hili swala la chanjo, Mheshimiwa Magufuli angelikuwa ameshakubali kwamba mifumo yake ya kujiridhisha mibovu na chanjo zote ni mbovu, angeanza kuzifuta chanjo za watoto wa miaka 0 mpaka miaka 5, wajukuu zenu nyinyi mnaowapeleka kliniki, mbona hamsemi tukazifute na hizo? Kama mifumo ya kujiridhisha imefeli katika hili la chanjo hii ya Uviko 19, basi na mifumo ya kujiridhisha kuhusu chanjo hizi zingine na yenyewe itakuwa imefeli, kwa sababu chanjo zinakuja kwa bachi kwa bachi kwa bachi, na kila saa zinahakikiwa zinahakikiwa zinahakikiwa. Sasa tunajuaje kama bachi hii inayokuja sio nzuri? Si tunajiridhisha vile vile. Huo ni uongo, watu wanauziwa kesi. Katika elimu ya chanjo kuhusu kujiridhisha nimesema, na kuhusu Magufuli kutokukataza chanjo nimelifafanua. Itoshe tu kusema hivi, chanjo ziko salama, ndio maana dunia nzima inachanja. Hakuna aliyegeuka zombi, hakuna aliyegeuka. Watu kwani waliokuwa na chanjo Disemba kule Ulaya si walikuwa na mimba, wengine si wameshazaa watoto? Hao mazombi wenyewe kwani? Mheshimiwa mkuu wa mkoa amechanja?
Mimi nimechanja, mambo yangu yote yako safi, bado moja tu, kwa sababu uzazi ni miezi 9, lakini bado sina shaka tu, lakini nimechanja, niko fiti.
Mambo yako vipi?
Vitengo vyangu vyote nimeviangalia vinafanya kazi
Na mimi vitengo vyangu viko vizuri. Sawa? Mimi na mme wangu ametesti mitambo viko vizuri.
kabisa.
Havina shida. Wamama oye! Kwa hiyo jamani, tusiuziane matango pori, tutasimamia ukweli. Kama ni kivuli cha Magufuli kitatembea kilicho cha kweli, lakini mtu asiondoe legacy yake ya kumfanya kwamba yeye alikuwa hana akili, kwa hiyo alikuwa anapiga vita chanjo na kumbe alikuwa anasema mjiridhishe, ambao ni uhusia wa kawaida wa kiongozi. Kila kitu tunajiridhisha, hata dawa za TB tunajiridhisha, dawa za ukimwi tunajiridhisha, Panadol mnazokunywa tunajiridhisha. Tukiziona zina matatizo tunaziondoa kwenye mfumo na tunatangaza. Mengine haya ni mbwembwe tu za watu wana ajenda yao na kivuli kile waende nacho. Tutakimwagia maji, tutakiweka mubashara kionekane kwamba mmebeba mwanasesere. Habari ndio hiyo. Asanteni kunisikiliza.